Najua nawe pia unaupenda wimbo huu Usiyeshindwa, ni wimbo mzuri, unaishi kwa muda mrefu sana. Unajua kuna wakati ukiimba wimbo ikifika miaka kadhaa kuna watu wanakuwa kama vile hawaelewi na nini na nini, lakini naamini unapoenda kuhudumu huwa unauimba huu pia Usiyeshindwa.
Yeah, of course. Nazimbaga eh.
Ya, watu wanaendelea, yani kama vile imeanza, yani kama vile mpya.
Unajua nyimbo za Mungu ni neno la Mungu.
Oh yes. Yeah.
Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu.
Ndio.
Ukishaimba kitu cha kimungu aga kinani kinaishi, kinaishi kwa sababu Mungu naye anaishi.
Kinaishi yani siku zote. Okay.
Yeah.
Ashley, ni kwamba wewe huwezi kuimba nyimbo za kuchora zile. Unajua kuna zile nyimbo za vina na mizani.
Hapana, mimi kwa kweli Mungu hajanipa hiyo neema. Mimi nimeitwa katika eneo la maabudu.
Okay. Sawa. Na mtu akitokea akakuandikia wimbo kwamba Ashley imba wimbo huu, na unaweza ukaimba?
Kuimba naimba kwa sababu na sauti. Kwa sababu na sauti, lakini kwa matakwa yangu inakuwa ni ngumu.
Aha. Kwa matakwa yako inakuwa ngumu.
Yeah, lakini yeah.
Sawa. Tumezungumzia collaboration. Kwa hapa Tanzania tutapata collab ya kwanza ya me ama ya ke. Umeimba na mwanaume au mwanamke?
Kolabo ya kwanza bwana itakuwa ni ya K.
Ya ke ambayo utaiachia.
Yeah. Ambayo nitaiachia nafikiri kabla ya mwaka huu kuisha.
Wow.
Yeah, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye plani, tunaandaa ibada moja ambapo tunatarajia kuachia album.
Ndio.
So yeah, nafikiri na huo wimbo pia utatoka.
Safi sana. Nje ya nchi ya Tanzania kuna waimbaji ambao unawafuatilia pia?
Nje ya nchi.
Nje, kuna waimbaji unawafuatilia? Nijue bana, na leo watu wajue Ashley bana anamfuatilia fulani na fulani sana.
Mi kwa kweli nafuatilia sana mziki wa South Africa na nampenda sana Benjamin Dube.
South Africa huko, okay. Dube.
Yeah.
Ha, iko vizuri sana yule.
Yes.
Sawa. Ulishawahi kuwaza kufanya chochote na mwimbaji wa nje ya Tanzania?
Yeah.
Yoyote tu yule.
Nimeshawahi kuwaza na nimejaribu kuwa na communication na sitaiweka wazi, lakini tuko kwenye process.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Tunamuomba Mungu tuendelee tu kuombeana.
Wow.
Yeah.
Lolote linaweza likatokea.
Vijana wanasemaga kila hatua dua bana.
Muhimu sana.
Yes.
Inapendeza kweli kweli. Kuna mapepo wanaona yanalipuka ukiwa na hudumu.
Ndio.
Kuna mwimbaji mwingine akiona mpepo analipuka na yeye mwenyewe anashtuka, na inakuwaje?
Anashtuka.
Lakini mimi wanaona pia unapambana, yani unaingia na wewe unaomba, unafanyaje? Ndio hiyo kusema kwamba ndo huduma yako ama wewe inakubidi kwa sababu kuna mapepo yamelipuka. Okay.
Hapana, ni huduma inaitwa nguvu ya ibada. Ukishasema nguvu ya ibada maana yake kuna ibada na kuna nguvu.
Okay. Oh yes.
Na nguvu za Mungu ni Mungu mwenyewe.
Okay. Okay.
So palipo na Mungu, palipo na Roho Mtakatifu, hakuna mapepo wala manini anaweza kukaa.
Oh yes.
Kwa ndo maana halisi ya hii madhabahu kwamba mimi nikisimama popote pale hivyo vitu kwa kweli ni kama na allergy navyo. Kwa lazima nidili navyo vizuri.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Eventi za waimbaji wenzako hapa nyumbani kama huwa sikuoni hivi au unakuwa uko safari?
Unioni kwa maana ya kushiriki?
Sikuoni yeye kwamba Ashley hawamuiti, kwa nini Ashley hayupo? Na zimepita nyingi hapa, anasema Ashley ina maana hawakujui.
Hawa wananifahamu. Sema sasa mara nyingi sana wanapokuwa wanaandaa unakuta na mimi ratiba yangu iko imebana.
Oh yes. Ya, okay.
Yaani unakuta labda sipo.
Lakini huwa wanakutafuta.
Yeah, nitafuta tunaongea vizuri, hamna kitu chochote kinachoendelea labda.
Wow. Wow.
Lakini ni marafiki zangu, tunaongea vizuri, lakini ratiba tu nafikiri zinakuwa zimekuwa ngumu.
Sawa, wewe umekuwa muwazi. Yaani huwa naongea na waimbaji wengi sana. Walter Chilambo anasema huwa anitafuti.
Na okay.
Walter anasema mimi bwana sielewi. Unaona hata juzi inatokea.
Ila hiyo pia ni inatokea.
Okay. Kevin Weber nilikuwa naye hapa jana akasema mimi waniti na ni rafiki zangu.
Inatokea. Yeah, of course.
Umeona? Lakini kwani ni lazima uitwe hata kama mimi nakufahamu?
Hapana, kwa sababu kila mtu anapoandaa ibada ana maelekezo yake bana.
Sawa sawa.
Yeah, of course.
Kwamba utawaita wangapi sasa?
Utaita wangapi? Yaani utaita watu wote sasa brother.
Unaona eh?
Yeah.
Lakini Ashley ulishawahi kwenda kwenye ibada ambayo imeandaliwa na mtu mwingine hata kama hujaalikwa, ukaamua tu kwamba mimi nimesikia hii habari nikaenda.
Yeah, inakuwaga hivyo of course kama nitakuwa mjini na kama ratiba yangu itaruhusu.
Oh yes. Ndio.
Naenda.
Okay.
Yeah.
Kwenda kwenye ibada iliyoandaliwa na mtumishi mwenzako ni mpaka ualikwe ama?
Hapana, naenda pia kwa ajili ya kujifunza.
Sawa sawa.
Naenda pia kwa ajili ya kujifunza na kusupport pia.
Okay. Unazungumziaje mwimbaji ambaye hajaalikwa, hayupo kwenye listi ya kuimba, alafu anamconvince MC aimbe na hayupo? Maana mimi ni MC wanakutana nazo hizo, Magupa naomba niimbe. Hebu hayupo kwenye ratiba.
Anaomba kuimba.
Naomba na mimi niimbe. Hebu ongea kwa
Kwa kweli mimi nashindwa hata namna ya kumzungumzia huyo mtu. Kwa kweli anahitaji maombi.
wakati unaanza safari ya uimbaji haijawahi kukukuta hii kwenye uchanga wa uimbaji?
Of course, ilishai kunikuta. Unajua unapokuwa unaanza kuna ile unatafuta opportunity ya kuonekana ile kitu ambacho unacho na wewe kufanye kionekane kile.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo kuna ile namna lazima uforce mazingira, sio katika harakati za kutoboa toboa, si unajua?
Ndio. Uko tayari tu. Ndio. Oh yes.
Yeah, lakini sometimes sasa ukishakuwa kwenye nafasi fulani hauwezi kufanya hivyo.
Yeah. Of course.
Yeah.
Na hii inawakuta wengi ambao wanajitafuta. Wanasikia bana naomba kuimba na nini.
Wanajitafuta hivyo.
Of course watu tunawaipa waimbe. Na hapo unaweza kumpa mara hii tu akaonekana.
Mara moja akaonekana akatoboa, ukawa umemsaidia.
Safi sana.
Sababu kwa kila mtu ana Musa wake, wanasema.
Wanaozima
Huwezi kujua Musa wako yuko wapi.
Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa.
Brother, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Sawa, wanaozima mic wakati wa kuimba na maana unakuta kuna mic unakuta imezimwa.
Ehe.
Najiuliza inakuwaje? Yaani kwa mfano umeenda mazingira ambayo hamna vyombo vya live, unatumia CD au flash na mic inazimwa, ni kiprofessional ni sawa kuzima mic wakati unaimba?
Eh. Eh. Hapana. Kwa sababu
Hata kama flash inacheza unatakiwa iwe mic on.
na mic inatakiwa iwe on kwa sababu kuna ile lazima ufanye uongee na watu na nini, lazima uimbe, hata kama uliimba kwenye CD uimbe kidogo tusikie sauti yako, at least tuwe na uhakika kwamba, maana kuna wengine wanatembeaga na CD za watu tu bwana, anapiga show.
Okay. Ndio. Yeah.
Si unaelewa?
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri ukiwa unatakiwa uwashe mic tusikie sauti yako, uimbe tujue kama kwamba ni wewe kweli uliyeimba.
Okay. Unafikiri kwa nini huwa wanazima?
Ah, lazima kwa sababu wanaogopa. Unajua studio kuna matengenezo yani kule yanafanyikaga.
Ndio. Hatari sana.
Kwa hiyo sija karibu.
Sija karibu. Okay, safi sana. Upo tayari kwenda vijiji vya ndani kabisa ambavyo yaani kwenda kuhubiri Injili? Maanake wengi wanakuwa mijini mijini tu, labda umeenda Shinyanga mjini, umeenda Mwanza mjini.
Ya, leo uko kiroho kabisa kwa sababu hiyo ni moja ya plani yangu kuanzia mwakani.
Singi. Ehe, ndio. Okay.
Kwamba mimi bwana, mimi nitaanza tour za vijijini sasa hivi, mimi kijiji kijiji kijiji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Yaani huo ndio wito wangu.
Sawa sawa.
Mimi sitaki kulinganishwa kwamba na fulani na fulani. Yaani mimi naishi ndio wito wangu.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nafikiri iko kwenye plan pia.
Okay, hii ni nzuri sana. Tunatamani sasa kuweza kujua sasa hivi uko Dar es Salaam. Maanake hapa saa yote tutasikia niko nje. Hebu tuambie una muda gani na jiji na ukitoka unaanza na wapi?
Yaani mimi hapa nilikuwa nimeplan kwamba niondoke Alhamisi usiku.
Okay.
Na huduma Jumaa Iringa.
Okay.
Lakini baada ya hapo pia na mizunguko zunguko.
Sawa sawa.
Unajua ukiacha na huduma pia kuna maisha, kuna familia, kuna hiki na kile, so inakuwa hivyo.
Ndo, okay. Hapo hapo kwenye maisha ndo nilikuwa nataka kukuja. Kuna mtu anaweza akaenda labda Marekani, akaenda Uingereza.
Ndio.
Unaenda Marekani kwa sababu umeitwa kuimba au unaweza ukaenda Marekani na familia yako hata ku hang out?
Hiyo inategemea na uchumi wako mzee. Yaani uchumi ukiwa vizuri, unaenda tu kuenjoy, sio lazima mpaka umealikwa.
Okay. Hey. Sio lazima kwamba umealikwa.
Huu ni ushamba.
Okay. Yeah, hapo nimekuelewa vizuri. Maanake watu wanakuambia mimi nitaendaje Marekani sijaalikwa.
Hapana, unaweza ukaenda Marekani tu mwenyewe ukaenjoy, au umeona kuna ibada fulani unaenda unaweza kujifunza vitu.
Ndio, ndio. Ndio.
Hiyo pia inaendana na mfuko wako pia kama unaruhusu.
Safi sana. Jamani, mna maswali yoyote kwa Ashley Nassary kuhusiana na huduma yake? Naomba tuzingatie hilo. Maana mtu ukimruhusu kuuliza maswali anaanza kutoka kwenye key. Umeona?
Yeah, of course.
Kuhusiana na huduma yake 0714 840 400. Hekima zaidi itumike. Haya, huu ni wimbo ambao of course umerekodiwa live kwa uzuri sana, Wewe Umwema, akiwa na Henrick Mruma umo ndani kwa uzuri kabisa. Naomba simu chache watu kuongea na Ashley Nassary. Bwana Yesu Kristo atukuzwe jamani, huyo kaka Ashley Nassary aje Ngomeni, tumemmisi sana. Unajua mtu akisema amekumisi maana ulishawahi kwenda Ngomeni.
Yeah, of course, karibia mara mbili kama sio.
Basi wamekumisi ndugu zangu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kaka BM, huyo mwimbaji yuko vizuri, Mungu ambariki sana. Ila akianza huduma za vijijini aanze na kijiji chetu, mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti. Ngoja tairudia message. Kwenye line, hello.
Halo,
Yes, habari.
Safi Boniface Magupa.
Naam, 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 naam.
Hai bwana, mwimbaji amenibariki sana, amenibariki sana, maana huduma yake nataka kufanana na ya kwangu. Naitwa Emmanuel Charles Tabora.
E bana, safi sana Emmanuel Charles, una huduma gani?
Huduma kuworship ya kwanza amenifurahisha sana, huduma ya mpenzi mmoja Benjamin Dube. Nimempenda sana, yani anapita mule mule, yani alafu pia sauti anayo kali sana.
Sawa, wewe unaabudu?
Naabudu pia na huduma nimemwona ndani yake ya kuhubiri kabisa.
Unaabudu afu unahubiri. Una chochote hapa sasa hivi unaweza ukaabudu?
Kuabudu
Abudu.
sijajiandaa.
Hujajiandaa. Na mtumishi wa Mungu huwa anatakiwa ajiandae.
Najiandaa, maana hata kuandaa somo pia ni kujiandaa.
Okay, ukiambiwa abudu sasa wakati wewe ni mwabudu unatakiwa uambie watu ngoja kwanza nijiandae, au unatakiwa uabudu?
Huwa unapoingia katika huduma yoyote ile lazima maandalizi.
Kwa hiyo sasa kwani kuabudu ni nini?
Kuabudu ndo kama hivyo. Kuabudu ni kule tunaposema kuworship ina maana kwamba kuna kupraise, yaani kuwa rohoni, kuwa rohoni zaidi yani.
Yaani kuabudu, worship ndo kuabudu.
Yeah.
Basi nikutakia wakati mwema rafiki yangu.
Asante.
Asante sana. Ni ukipiga simu ujipange vizuri tu. Kasema ana huduma kama yako, ndio maana nikataka tumjue zaidi.
Yeah, of course.
Nikampa nafasi ya abudu.
Huenda ana huduma kama yangu, lakini namna kuiexpress pia imekuwa imempa shida.
Ya kweli. Na mimi nitaka aabudu sasa hivi. Kwani Ashley sehemu tu mtu akikwambia tunaomba sasa uabudu, utasemaje?
Kuabudu ni kuna vitu vingi.
Oh yes.
Kuabudu ni kitendo cha kunyenyekea, kusujudu, kimaana, tukienda kimaana.
Oh yes. Yes.
Lakini pia unaposema unaimba nyimbo za kuabudu, kwa sababu nyimbo za kuabudu zinatofautiana maneno. Yaani maneno yako ndiyo yata determine kwamba wewe unaabudu au unasifu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza kuwa unaimba slow lakini kumbe unasifu.
Okay.
Lakini pia unaweza ukawa unaimba kwa kukimbizana, ni kama unasifu lakini kumbe ndio unaabudu, kwa sababu kinachotofautisha hapo sio beat, ni maneno.
Lakini unaabudu. Okay. Kwa hiyo kuabudu sio kuimba polepole.
Wala kuimba haraka haraka.
Sawa sawa. Naomba muichukue hiyo iwasaidie zaidi na zaidi. Wewe muziki unaujua?
Naufahamu.
Unaujua, unaofahamu?
Naujua na naufahamu.
Na kipi kina nguvu? Kuimba au kutumia vyombo vya muziki? Kwako, kwako, yani kipi kwako kina nguvu?
Kipi kina nguvu kwa mimi kuimba.
Kuimba. Ila vyombo vya muziki unavifahamu.
Navifahamu na napiga baadhi ya vyombo pia.
Chombo gani unapiga?
Napiga kinanda, napiga drums pia.
Okay.
Yeah.
Kwenye vyombo vya muziki kuna funguo.
Yeah, zipo.
Na kwenye sauti kuna funguo.
Kuna funguo pia.
Okay.
Yeah.
Wewe kuna waimbaji ambao hawajui hizo funguo. Hata za muziki, yani haelewi. Wewe binafsi ukifanya recording, huwa una share idea na producer wako kutaka kumueleza funguo unaotumia?
Yeah, of course, mwimbaji yoyote yule lazima ujue funguo yako.
Okay.
Lazima ujue kwamba unatumia funguo gani, yani unatumia key gani kuimba.
Sawa sawa.
Usipojua hiyo itakupa shida unapopanda madhabahuni. Utaanza kuimba afu ndo unakutaga ile wanaanza kukutafuta, wanaanza kukutafuta wakupate. Lakini ukishajua funguo, ukishapanda madhabahuni unamwambia bwana nipigie G au nipigie C au nipigie G sharp.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo anakakishika tu na unaendelea mbele inakwenda sawa.
Lakini unavyoona ni waimbaji kweli wanafahamu hivi vitu?
Sio wote, wachache sana.
Okay. Kwa hiyo mwingine tu anaimba alafu ndo tutajua anaimba nini.
Ya, tutajua mbele kwa mbele.
Okay. Lakini ni vizuri kujua.
Ni vizuri kwa sababu ukishakuwa kwenye fani fulani lazima upate maarifa pia ya kutosha kuhusiana na kitu chako.
Safi sana. Okay, swala la elimu, yani kusoma nje na muziki, yani kusoma tu, kusoma kitu chochote tu, kuongeza elimu yako na nini, kuna umuhimu wowote kwa mwimbaji?
Yeah, of course.
Okay.
Kwa mfano mimi ndio.
Kwa mfano mimi naingiza hela kwenye nyimbo zangu. Yaani kwenye YouTube yangu, nikienda kuhudumu sehemu napata pesa. Yaani kuimba tu inanipa mzigo wa maana na haja ya kusoma.
Yeah, of course. Unajua music industry ni yani huduma ya uimbaji ni kitu ambacho ni kipana.
Ndio. Oh yes.
Unaelewa? Kuna vitu vya YouTube, kuna Boomplay, kuna vitu kibao.
Okay. Ndio. Kabisa.
Na ni vitu ambavyo unatakiwa ukae chini ujifunze, si ndio?
Naam, naam, naam.
Ujifunze kwamba hela inaingiaje, nafanyaje, naenda huku nafanyaje.
Yeah, yeah.
So ni kitu ambacho unatakiwa ukae ujifunze ili kisikupe shida pia.
Sawa sawa. Na kuelewa vizuri, lakini wengine wanategemea management kwamba bana mameneja hiyo ndo kazi yao bana, huyu atadili na YouTube, atadili na nini, yeye kazi yake ku.
Sasa ukifanya hivyo itakuja kukosti sana, kwa sababu ukishawaamini watu, the end of the day watu waga wanabadilika.
Yeah.
Ndio yule unakuta mtu kashapigwa chaneli yake, anaanza mwanzo tena nini, vitu kama hivyo.
Du. Tayari sana hiyo.
Lakini vizuri pia ukajifunza, ukasimamia mwenyewe, itakusaidia sana.
Okay. Sawa, nitarejea kusoma message chache tu sana. Ndugu zangu vipi, mbona mpigi simu jamani? Okay.
Nawashukuru sana kwa sababu naamini kila mmoja endelea kubarikiwa vyema sana. Malaika Wanaimba ni wimbo wa kwake Ashley Nassary. YouTube pale upo, unaweza kwenda kubarikiwa naye vyema kabisa. Neno gani ambalo unatamani kuambia wadau wako ambao wamekufuatilia katika interview ya leo?
Ndio, mimi kwa kweli nahitaji maombi yenu, nahitaji support yenu.
Oh yes.
Ya, mimi pale YouTube nina nyimbo ambazo zitakuja nyingi sana kabla ya mwaka kuisha.
Oh yes.
Nenda pale subscribe, ingia Instagram, naitwa Ashley Nassary.
Ndio.
Unaweza ukanifollow pale, na ukinifollow mimi yani wewe unakuwa msharika wangu, mimi nitakuhudumia vizuri na utabarikiwa.
Safi sana.
Yeah.
Sawa, kuna mtu hapa naona ndo anakufollow hapa. Hello.
Kaka BM, habari za
Ah, nzuri, unaitwa nani, uko wapi?
Unaongea na Medi, nipo Kigamboni hapa.
Medi, karibu sana. Ashley umemsikia?
Nimemsikia vizuri, nyimbo nzuri za kuabudu zinatuweka rohoni. Bwana ambariki sana, apambane kabisa.
Amen, amen.
Mimi nasema ameongea kitu, waimbaji wajifunze kweli, wanaingia ibadani kuimba, wamealikwa, wanavuruga, watoi zao, wanasumbua hata wapiga vinanda, yani da. Kama wamemsikia kwa kweli, kawafundisha wajifunze kabisa.
Kweli kabisa.
Amina kaka Boni, nakushukuru, Mungu akubariki.
Amina Medi.
Amen.
Hello? Hello? Kwenye line? Naomba mtu mmoja tu tumalize mazungumzo yetu. Mtu mmoja tu. Anasema kwamba mimi ni Angel, anasema tuko pamoja na anatafuta kazi. Kwenye line, hello?
Halo, Bwana asifiwe.
Amina, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Mbagala.
Karibu sana. Umemsikia Ashley?
Yes, yuko vizuri jamani. Mungu amwatamie na Mungu amtunze.
Ndio.
Yaani Mungu amtetee, yaani aendelee kushuka chini na Mungu atamuinua zaidi ya hapo.
Amen.
Amen.
Na wewe kaka Boni tunakushukuru tena tunaletea vitu vizuri kaka Boni.
Amen.
Asante.
Huduma Mungu aliyoweka ndani yako, I say. Mungu ndio kuatamisha kipaji, Mungu kakuwekea wewe. Unawainua watoto wa chini, waimbaji wa chini.
Amina.
Hivyo.
Amina, amina. Nashukuru.
Watu wanapita mikononi mwako wako vizuri pale kupita mikononi mwako. Kwa mikono yako ni ya baraka kaka Boni. Mungu aendelee kukutetea na Mungu atetee familia yako na Mungu ambariki huyo mtumishi wa Mungu Ashley.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Tunakushukuru sana ise.
Amina, amina.
Amina, amina. Wow. Ni nzuri mtu akitambua nini unafanya.
Yeah, of course.
Inakuwa nzuri. Maana wakati mwingine unaweza mwaka mzima yani mtu akuelewe tu anafanya nini.
Hapana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili yako kaka Boni.
Ndio. Ya, nashukuru sana.
Yeah, sisi tuna historia na wewe, tunajua tumetoka wapi.
Ya. Da, asante sana Ashley.
Amen.
Yaani ukinishukuru hivi tunaonana ni nzuri.
Of course.
Sio mpaka usubiri maua maua yale pale. Sio mimi nitaonaje? Okay, asante sana. Vipi? Tuko vizuri sana. Director wangu wa nguvu, kamona. Uko fiti? Asante. Sasa bana, watu watambue mitandao yako, Instagram, Facebook, YouTube, uiweke wazi kabisa, lakini pia na namba zako.
Sawa. Sawa, mimi Instagram, Facebook, YouTube natumia jina moja tu fupi sana, Ashley Nassary.
Ndio.
Yaani ukishaandika tu hivyo, yani mimi jina langu very unique, liko moja tu Tanzania.
Watu hawachapii spelling.
Ashley Nassary.
Yes.
Nassary ya Meru. Lakini pia namba yangu ambayo unaweza ukanipata kwa normal calls na message ni namba hii hapa ya 0784
Oh, yes. 0784 96 95 06.
96 95 06. Nirudie 0684
0684 96 95 06.
96 95 unamalizia na 06. Ukinitafuta lakini iwe kwa ajili ya huduma na vitu vingine.
Yes. Haya jamani, kazi kwenu, namba ndo hiyo na mmepewa bango huduma.
Amen.
Kaka BM mnamkubali sana Ashley na wimbo wa yapo majina yaliyokuwepo, kaandika tu hivyo. Melania huyu. Okay. Ashley Nassary Mr. Church Tour kaandika tu hivyo. Okay.
Amen.
Hatari sana. Shalom kaka BM, Ashley Nassary ni mwabudu halisi kabisa. Nimekutana naye sana Mlima wa Moto. Na kingine napenda kwake ndoa faster. Kwake ndoa faster nianze na huduma yake. Sasa sijaelewa. Umeelewa?
Kwa kweli mimi sijamuelewa, tumwache tupite.
Napenda kwake ndoa faster nize na huduma yake.
Nianze kuzisoma kama mnavyoandika eh. Wanasema kwamba kwa jina anaitwa Castro Pascal. Hakika mimi ni mmoja ya watu ninayebarikiwa sana na huduma ya Ashley Nassary. Mungu azidi kumuinua kwa ajili ya hii huduma. Ukweli siwezi kueleza nyimbo zake nyingi ninazozijua, naomba nisome kihisia. Ninazozijua na kuziimba pia. Yaani nyimbo zako wewe anazijua mpaka anaziimba.
Na kuziimba.
Naitwa John kutoka Katavi, lakini napatikana Dar es Salaam. Naomba akianza kwenda vijijini aanze na Katavi, wilaya ya Tanganyika, kijiji Bulamata, na aje na Henrick Mruma.
Bwana.
Nawapenda sana. Watu wanataja vijiji vyao sasa. Mimi nafikiri pia kuna kitu Mungu anakupa mafunuo, unaweza ukatengeneza hata kwenye Instagram.
Yeah.
Mnataka nianze na wapi? Watu wakawa wanadondosha tu pale.
Yes, kabisa. Kabisa. Nipo serious Magupa, hii mwakani lazima nianze.
Yeah. Safi sana. Bwana Yesu atukuzwe hapo studio. Namkubali sana Ashley, mkali sana huyu. Anasema kwamba mkali wa interview, anajitambua sana na anaimba nyimbo zenye feeling. Innocent kutoka Mikocheni. Anasema huyo mkali wa interview bwana.
Amen, ubarikiwe sana.
Anasema Mungu ambariki sana. Eti lini atakuja Ngomeni? Oh, nafikiri kwa wakati, si ndio eh? Wakati ukifika. Maana unaweza kusema leo alafu ana ratiba nyingine.
Wakati ukifika. Uzuri pale ni nyumbani bwana.
Umeona eh? Sawa, mimi naitwa Egon, naishi Kimara. Kwa kweli ndugu Ashley, unafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amen. Bana, mimi nashukuru kwa kufika siku ya leo.
Amina, nashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki. Nashukuru wote waliosikiliza interview, mmenitia moyo, nimepata nguvu.
Sawa. Asante sana. Sawa.
Yeah.
Wakati unatoka naomba utoe neno moja kwa Kuhani Musa. Leo ana ibada bwana. Hebu zungumza jambo lolote tu, mzungumzie tu Kuhani Musa leo.
Amina.
Ndio.
Mimi nampenda sana mtumishi wa Mungu Kuhani Musa kwa sababu anafanya kazi ya Mungu, anafanya kazi kubwa sana.
Amen. Amen.
Unajua kukusanya watu wale brother, hamna mtu anayetoka nyumbani kwake anaenda pale ili kushangaa, umeelewa?
Ndio. No.
Maana yake kuna kitu cha tofauti, umeelewa?
Ndio. Yes. Yes.
Na nimeona watu wanafunguliwa sana. So mimi namwombea Mungu azidi kumweka zaidi na zaidi kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
Oh yes. Amen.
Yes.
Nakushukuru sana.
Amina.
Jamani, mimi Magupa sina jina jingine. Ni jina la Yesu tu pekee. Sina jina lingine.
Amen.
Ni jina la Yesu tu pekee wewe.